Tufanye nini kama si kurudi pendoni, kama si kurudi kwenye yale maagizo ambayo Mungu anawaambia wana wa Israeli? Tufanye nini? Tukisema tubaki hivyo ni changamoto. Ndani ya miaka 10 ijayo mimi sijui kama tutakuwa na kizazi kilicho sawa, sijui, sielewi. Unajua, nimekuja hapa mbele ya kamera za Promover TV, sielewi miaka 10 mbele tunazalisha vitu gani? Alafu umekaa tu unasema sawa, hamna shida, mwanangu nimemlipia ada, yuko shuleni na mimi niko bize na mambo yangu. Unaona kama ni kitu cha kawaida. Utadaiwa damu ya hawa watoto, utadaiwa damu ya mtoto wako. Ni mwenyewe umemzaa, lakini Mungu atakudai.